Baada ya kuwa tumemaliza nasi inayosema was-siratu haqqun yajuzuhu al-abraru wa yazillu anhu al-fujjar, tuliishia katika kipengele hiki na ikawa tumekizungumza. Kwa hiyo leo insha Allah tunaanzia katika unwani semayo wayashfa'u nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi man dakhala an-nara min ummatihi min ahli al-kaba'iri. Wayashfa'u nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi man dakhala an-nara min ummatihi min ahli al-kaba'iri. Kwa hiyo leo tunazungumza masala ya shafaa. Kabla ya kuanza ufafanuzi wa matni hii, mafuhumu au tarjama ya ibara hii tuliyoisoma, wayashfa'u nabiyuna, na atafanya uombezi maalum mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi man dakhala an-nara min ummatihi, uombezi maalum kuwaombea wale walioingia motoni katika ummati wake, min ahli al-kabairi, miongoni mwa waumini waliofanya madhambi makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atawaombea maombezi maalum ili waweze kutolewa motoni. Huku nyuma tulitangulia kueleza maelezo ambayo leo nimeonelea tuyajumuishe kuhusiana na shafaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko ngapi, ili twende vizuri. Mtume alayhi salatu wassalam atakuwa na shafaa tatu, atakuwa na uombezi wa namna tatu. Zingatia vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama atakuwa na shafaa ngapi? Tatu. Shafaa ya kwanza, yashfa'u fi ahli almawqifi. Uombezi namba moja ni ule uombezi wa kuombea watu wote watakaokuwa mawqiful qiyama, kwenye kile kisimamo. Baada ya kuwa kisimamo kimekuwa ni kirefu sana, watu wamechoka na kile kisimamo mpaka wataona hakuna namna ya kusalimika isipokuwa kuwaendea manabii na mitume wa Allah, wamuombe Allah aje kuwahukumu waja wake. Kwa hiyo viumbe watakwenda kwa manabii mmoja baada ya mwingine, na waliotajwa ni wale ulul azmi minar rusuli. Watakwenda kwa Adam alayhi salatu wassalam na kumuomba awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Adam atafanya itidhar, atasema jamani, mimi hii siku ya leo si yangu, hali hii mimi siiwezi. Atawaelekeza watakwenda kwa Nabiyullahi Nuhu alayhi salatu wassalam, wamwambie wewe ndiye mtume wa kwanza kutumwa kwa viumbe, tuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala apitishe hukumu baina ya waja wake. Na yeye vile vile atafanya itidhar, asema hapana, mimi hii siku ya leo siwezi, sio ya kwangu. Kisha watakwenda kwa Nabiullahi Ibrahim, naye vile vile atakataa. Kisha watakwenda kwa Nabiullahi Musa, na yeye atakataa. Kisha kwa Nabiullahi Isa, na yeye atakataa. Kisha watakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atasema ana laha, ana laha, mimi hasa ndiye mwenye jukumu hilo. Atakwenda atasujudu katika arshi ya Rahman, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamfundisha dhikri maalum na tasbihi maalum atakazozisoma. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza maelezo haya, anasema hivi sasa sizijui. Kisha Kwa hiyo hii ni shafaa ya kwanza, shafaatu nabii sallallahu alaihi wasallam li ahli almawqifi, kuwaombea watu watakaokuwa katika mawqifu alqiyama. Shafaa ya pili, yashfa'u an-nabii sallallahu alayhi wasallama fi ahli aljannati an yadkhuluha. Uombezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wa pili ni kuwaombea watu wanaostahiki kuingia peponi ili waruhusiwe kuingia. Hiyo ni shafaa ya pili. Kwa sababu shafaa hii, yani watu wa peponi, hata ukizitazama aya zilivyokuja katika surati Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika aya ya 73, wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha jauha. Kwa watu wa peponi kuna wau, hatta idha jauha wafutihat abwabuha. Alipozungumza watu wa motoni, hatta idha jauha futihat abwabuha, biduni wau. Ulama rahimahumullahu ta'ala wanasema hii wau inaonyesha kwamba pana ijirati fulani zitafanyika, pana process fulani zitafanyika. Watapelekwa watu wa peponi ila aljannati zumara, kuielekea pepo wakiwa ni makundi kwa makundi. Hata idha jauha, mpaka watakapoiendea hiyo pepo wamefika katika milango yake. Wafutihat abwabuha, na ikafunguliwa milango yake. Hapa pana masala ya kuomba idhini. Sasa hapa pana shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yastaadhin fayu'dhanu lahu, ataomba idhini, ataidhinishwa, mlango utafunguliwa au milango itafunguliwa, kisha watu wa peponi wataingia peponi. Nas'alullah yaj'alana minhum. Na ulama wanasema kila mmoja atakuwa anayajua makazi yake kuliko anavyoyajua makazi yake hapa duniani, na ataingia katika mlango unaonasibiana na amali aliyokuwa akifanya kwa wingi, kwa sababu abwabul janna, milango ya pepo iko hasabal a'mali, kulingana na matendo. Ndio maana imekuja katika sunna kwamba wako watakaoitwa katika milango yote minane ya pepo kwa wingi wa amali zao na juhudi walizokuwa nazo. Kwa hiyo hii ni shafaa ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masala ni marefu, hatutaki kurefusha. Shafaa ya tatu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, yashfa'u fi man istahaqqa an-nara alla yadkhulaha. Ataombea Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu waliostahiki kuingia motoni, watu waliostahiki kuingia motoni katika ummati wake, lakini min ahli alkabair min almu'minin. Wanaoombewa hawa wasiingie motoni si katika makafiri, la, ni katika ahlul kabairi min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam min almu'minin, watu waumini lakini walifanya madhambi makubwa ambayo yamewafanya wastahiki kuingia motoni pamoja na kuwa ni waumini. Utapita uombezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwaombea wasiingizwe motoni. Na hii shafaa namba ngapi? Namba tatu. Na hii ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini atashare na watu wengine, watashiriki manabii na mitume na waja wema, watashiriki katika shafaa hii ya kuwaombea waumini waliofanya madhambi makubwa wakastahiki kuingia motoni, wanaombewa wasiingizwe motoni. Usatul mu'minin. Na hii ndugu zangu ndiyo aqida ya ahlu sunnati wal jamaa Fi murtakibil kabirati minal mu'minin alladhina lam yastahillu al-kaba'ir. Aqida ya ahlu sunna ni kwamba hakufurishwi mtu kwa kufanya dhambi katika madhambi makubwa muda wa kuwa hajaihalalisha dhambi hiyo. Lakini khawarij yukafiruna bil kaba'ir, kwamba mtu akifanya dhambi katika madhambi makubwa makhawarij wanamkufurisha na wanaitakidi kwamba huyu mtu khalidun mukhalladun finnar wal iyadhu billah. Na adilla ziko nyingi, tutakuja kukutana nazo insha Allah. Sasa turudi katika nas tuliyokuwa tunaisoma baada ya kufahamu aina za shafaa. Asema wala yashfa'una illa liman irtada. Allah anasema na hao waombeaji hawataombea isipokuwa kuwaombea wale walioridhiwa na Allah jalla wa ala. Na ni kina nani wanaoridhiwa na Allah? Ahlut tauhid, watu waliompwekesha Allah, kwa sababu Allah jalla wa ala hawezi kuwaridhia ahlu shirki, ahlul kufri. La. Sharti la pili linamgusa pia muombewaji, ridha Allahi anil mashfu'i lahu. Allah amridhie muombewaji, muombeaji apewe idhini, na huyo mwenye kuombewa Allah awe ameridhia kwamba aombewe. Kwa hiyo wametaja ulama rahimahumullah masharti mawili ya shafaa: muombeaji apewe idhini na Allah kuombea, na mwenye kuombewa Allah awe kamridhia aombewe. Amma al-kuffar fa innahu la tuqbalu fihi shafaa, lakini makafiri hautokubaliwa uombezi, hawatokubaliwa kuombewa. Na adilla zimekuja nyingi ndani ya Qur'an. Miongoni mwa dalili zilizothibiti ndani ya Qur'an katika surati Al-Mudaththir aya ya 48, Allah Jalla wala anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Aya hii inawazungumzia al-kuffar, hautowafaa uombezi wa yoyote mwenye kuombea. Tulisema makhawarij wamewafanya ahlul kabair minal mu'minin kwamba ni khaliduna mukhalladuna finnar, kwamba watabakishwa motoni milele. Wamezichukua aya ambazo zimekuja zikiwazungumzia makafiri wakazibandika kwa nani? Kwa waumini. Kwa hiyo wao wanastadili na aya hii kwamba Allah anasema fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, kwamba hautowafaa uombezi. Watu gani wanazungumzwa hapa? Aya hii inawazungumza makafiri. Kwa hiyo shafaa itakuwa kwa waumini katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ilikuwa fi man dakhala an-nara min ahli al-kaba'ir min ummati Muhammad, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama atawaombea. Lakini kuna shafaa ya pili ambayo min khasa'is an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ni maalum ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, ile tuliyoitaja mwanzo wakati nataja aina za shafaa ya Mtume. Tumesema katika aina za shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, shafaatuhu fi ahli aljannati an yadkhulu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa na uombezi maalum wa kuwaombea watu ambao wamestahiki kuingia peponi ili waruhusiwe kuingia. Fa awwalu man yastaftihu baba aljannati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ndiye wa mwanzo kugonga mlango wa pepo kuomba idhini kufunguliwa. Wa awwalu man yadkhuluha, na wa mwanzo kuingia peponi minal umami, katika nyumati zote alizoziumba Allah jalla wa ala ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba sisi ni wa mwisho lakini ni wa mwanzo. Sisi ni wa mwisho kuja duniani lakini ni wa mwanzo kuingia peponi siku ya Kiyama. Kwa hiyo ummati Muhammad utakuwa ndio umma wa kwanza kuingia peponi. Fayashfa'u li ahli aljannati an yadkhulu aljanna, Mtume sallallahu alaihi wasallama atafanya shafaa kuwaombea watu wa peponi waingie. Watuftahu lahum abwabuha bishafaatihi, milango itafunguliwa kwa uombezi wake kama ilivyothibiti katika surati Zumar aya 73 tulitanguliza, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha. Hiyo ni aina ya shafaa. Wa min ash-shafaati al-khassa, na katika shafaa nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni maalum kwake yeye, shafaatuhu fi ammihi Abi Talib. Andika hiyo pia, tulikuwa tukuitaja. Ni shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea ammi yake Abu Talib. Hiyo ni khas, uombezi maalum wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwombea ammi yake Abu Talib. Lianna Aba Talib mata kafiran, Abu Talib alikufa ni kafiri, na mwanzo tumeeleza kwamba makafiri hakuna shafaa, lakini kwa nini hii khasu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikufa Abu Talib ala millati Abdil Muttalib wa hiya ibadatul awthan. Abu Talib ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika sira ukisoma unaona ni namna gani Abu Talib amemhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani amemwezesha Mtume katika kufikisha da'wa yake, lakini hakupata taufiki kuwa Muislamu. Fi akhiri lahadhati min hayatihi, dakika za mwisho mwisho za uhai wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, ya am, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Sema la ilaha illa Allah. Hii kalima ukiitamka ya am, itakuwa ni sababu ya mimi kupata utetezi wa kukutetea mbele ya Allah. Alafu kuna vingunge wa Makka nao wamemzunguka, wanamwambia atarghabu an millati Abdul Muttalib, unataka kuritadi dakika za mwisho mwisho uache mila ya wazee akina Abdul Muttalib. Akawa katika wakati mgumu sana, akisikia huku anasikia, anafahamu haki kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika haki, na ndio maana alimhami mpaka pumzi yake ya mwisho. Lakini angalieni ndugu zangu, athari za rafiki muovu. Sasa wazee wenzangu hawa watanielewaje? Watanionaje? Nitakuwa nimewakwaza, nitawakosea. Mpaka ikawa neno la mwisho alilolitaja huwa ala millati Abdul Muttalib, kwamba yuko katika mila Abdul Muttalib, akafa katika ukafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihuzunishwa sana na ammi yake na juhudi alizofanya katika kumhami, mpaka akawa na ahadi ya kumwombea. Lakini Allah Jalla wa Ala akamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Wewe huwezi kumuongoa umtakaye, Allah Jalla wa Ala peke yake ndiye anayemuongoa amtakaye. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na ahadi ya kumuombea ammi yake Abu Talib, kama ambavyo Nabiullah Ibrahim naye aliweka ahadi ya kumwombea nani? Baba yake mzazi. Allah Jalla wa Ala katika Qur'an anasema, wama kana istighfaru Ibrahimu li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra'a minhu. Haikuwa kumtakia msamaha Ibrahim, kumtakia msamaha baba yake, isipokuwa ni ahadi aliyoiweka, la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha kwa Allah. Lakini Allah alimzuia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anayo shafaa, uombezi maalum kwa ammi yake Abu Talib, lakini anamuombea atoke motoni? La, hamuombei kutoka motoni, kwa sababu kafiri khalidun mukhalladun finnar, kafiri hatoki motoni. Uombezi wake anamuombea fi takhfifi aladhabi anhu, Allah amkhafifishie adhabu, sio atoke motoni, la, amkhafifishie adhabu. Fayakunu fi dahdahin min nar au yakunu fi akhmusi qadamihi jamratun min nar yaghli minha dimaghuhu. Imethibiti hiyo takhfifu atakayopewa Abu Talib, hiyo nafuu, ni kwamba katika nyayo zake kutawekwa jamratun minan nar, kaa la moto, yaghli minha dimaghuhu, utakuwa ubongo wake unatokota kutokana na hilo kaa la moto katika nyayo zake. Hiyo ndiyo akhafu adhabi ahli nar, hiyo ndiyo nafuu, ndiyo nyepesi. Aadhana Allahu wa iyyakum minan nar. Ma yara anna ahadan min ahli an-nar ashaddu adhaban minhu, pamoja na hiyo hali atakayokuwa nayo atakuwa anaona kwamba hakuna katika watu wa motoni mwenye adhabu kali kuliko yeye. Hiyo ndiyo adhabu nafuu. Hadhihi shafa'atun khassa birrasul wa li Abi Talib. Huu ni uombezi maalum wa mtume kumwombea ami yake Abu Talib. Amma baqiyatul kuffar fala ahadun yashfa'u fihim, wale makafiri wengine hakuna yeyote ambaye atawaombea. Wama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Na katika jumla ya shafaa, kwa kuwa bado tunaizungumzia shafaa hii almushtaraka, shafaa ambayo Mtume swalla sallam atahusika na mitume wengine watahusika na waja wema wengine watahusika. Ash-shafa'atu fi ahli al-kaba'ir, ni kuwaombea watu waliofanya madhambi makubwa makubwa, alladhina istahaqqu dukhula an-nara, wale waliostahiki kuingia motoni. Fayashfa'u sallallahu alayhi wasallam huwa wal anbiya was-salihuna fi haula, mtume ataombea na manabii wengine wataombea na waja wema wengine wataombea ili waweze kutolewa motoni. Fayashfa'u lahum bid-du'a'i wat-tadarru'i ila Allah biikhrajihim minan nar, wataombewa watu hawa dua kwa unyenyekevu kwa Allah waweze kuwatoa motoni. Fayaqbalu Allahu shafa'atahu wa yukhrijuhum minan nar, Allah atakubali uombezi wake na uombezi wa hao watatolewa motoni. Na huu uombezi unawahusu watu waliokuwa na imani lakini walikuwa na madhambi makubwa yakawapelekea kuingia motoni, lakini kisha baadaye wakaombewa wakatolewa motoni. Hawa ahlu tauhid ni katika ahlu tauhid almudhnibun, ni watu wa tauhidi, walimpokesha Allah lakini walikuwa na madhambi. Tulisoma huku nyuma kwamba siku ya kiyama kuna mizani na kuna hisabu. Sasa mizani ya mema yao imezidiwa uzito na mizani ya mabaya yao, wakastahiki kuingia motoni pamoja na kwamba wanayo asili ya imani. Sasa kuna shafaa maalum. Kwa hiyo watatoka motoni imma kwa shafaa, imma kwa rehma za Allah, na imma kwa kumalizika adhabu. Hali tatu. Waumini watakaoingia motoni kwa sababu ya madhambi yao makubwa watatoka motoni yauma minal ayyam, kwa moja kati ya hali tatu: imma kwa sababu ya kuombewa, au hakuna shafaa, kwa huruma tu ya Allah jalla waala atawatoa motoni, au kwa sababu kifungo chao kimemalizika. Katika hadithi ambayo akhrajahu Shaykhan, Imamu al-Bukhari wal Imamu Muslim, ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wa ardah, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusiana na sehemu hii ya ahlul kabair kutoka kwao motoni, anna Allah ta'ala yaqul, kwamba Allah aliyetakasika na kutukuka atasema siku ya kiyama kuhusiana na hao ahlul kabair, shafa'atil malaika wa shafa'a an-nabiyyun wa shafa'a al-mu'minun Walam yabqa illa arhamur rahimin. Allah atasema wameombea malaika, manake malaika nao watakuwa na shafaa kuwaombea waumini, na wameombea manabii na mitume, na wameombea waumini waja wema. Walam yabqa, na hakuna aliyebakia katika uombezi huu, illa arhamur rahimin, isipokuwa Allah mwingi wa rehema kuliko yoyote, mwingi wa huruma kuliko yoyote mwenye huruma. Kisha fayaqbidu qabdatan minan nar, atakamata mkamato mmoja kutoka katika moto wa Jahannam. Fayakhruju minha qauman, fayukhriju minha qauman, atawatoa watu ambao lam ya'malu khairan qat. Kwa huruma yake Allah Jalla waala watatoka watu motoni ambao hawakuwahi kufanya khairi yoyote. Qad aadu hamaman, watu hawa washaungua mpaka wamekuwa ni kama mkaa. Kisha wakishatolewa watu hawa watatupwa katika mto ala abwabil janna, mto ambao uko katika mlango wa pepo ambao unaitwa Naharul Haya, mto wa uhai. Watatupwa humo, zitaota nyama zao upya, watarudi kuwa katika hali za kawaida, kisha wataingizwa peponi. Pahala panapohitaji kuzingatia, ambapo ni pahala pa tofauti za kiakida, zingatia vizuri aqida ya ahlu sunnati wal jamaa, uelewe kuanzia sasa kwamba watu wa tauhidi walioikubali la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wakaishi katika kutekeleza maamrisho ya Allah kwa kadiri ya uwezo wao, lakini pia wakawa wanayo maovu wanayoyafanya, kama yatakuwa ni katika madhambi makubwa, wakafa pasina kutubia madhambi hayo makubwa, na hukumu ikapita siku ya kiyama kwamba wakastahiki kuingia motoni, wataingia motoni, lakini hawatobakia milele. Lakini wallahi thumma wallahi, mu'min mwenye kumwogopa Allah jalla waala hatamani hata kuhukumiwa kwamba wewe utaenda motoni siku moja. Kila mmoja anatamani kupata fursa na rehma za Allah jalla waala kuingia peponi li awwali wahla, ile muda wa kwanza kabisa kwamba sasa amefuzu, kama alivyosema Allah jalla waala, faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz, ja'alana Allahu wa iyyakum minal faizin. Lakini tofauti sasa ya kiakida yako mapote katika mapote ya Kiislamu, wanasema madamu mtu kafanya madhambi makubwa akaingizwa motoni, huyo ni wa milele motoni. Tunasema akida hii sio sawa sawa, inapingana na nususi za wazi wazi katika Qur'an na katika sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuendelee na matini yetu. Anasema wayashfa'u nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi man dakhala an-nara min ummatihi min ahli al-kaba'ir. Tumemaliza hiyo. Fayakhrujuna bishafa'atihi ba'da mahtaraqu wasaru fahman wa hamaman fayadkhuluna aljannata bishafa'atihi. Ndio haya maneno nilikuwa nasherehesha hivi sasa. Fayakhrujuna, watatoka kutoka motoni, bishafaatihi, kwa uombezi wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada mahtaraku, baada ya kuwa wameungua, wasaru fahman, wakawa ni mkaa, wahamaman, au ni weusi ti kutokana na ule ukali wa moto. Fayadkhuluna aljannata, wataingizwa peponi, bishafaatihi, kwa uombezi wake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akasema muallifu rahimahullahu ta'ala, walisairil anbiya'i wal mu'minina wal malaikati shafa'a. Walisairil anbiya, Na wanastahiki au wanayo manabii wengine, walmu'minin, na wanayo waumini, wal malaika, na malaika vile vile, shafaatun, wanao nini? Uombezi. Kwa maana ya kwamba manabii, waumini, malaika nao watakuwa na uombezi. Uombezi kwa nani? Fi mithli haula, kwa hao ahlul kabair min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo sio uombezi maalum kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa ndio ule uombezi wa mtoto kumwombea mzazi wake, mtoto mwema, waumini kupata fursa ya kuombea waumini wenzao. Hii fursa sasa ambayo ya watu wote, lakini watu waliopata sasa zile grade za mwanzo, yani wao wamepata fursa ya kuingia peponi, lakini wamepata fursa ya kuombea vile vile. Wanaombea watu gani? Wanaombea waumini wenzao, lakini ahlul kabair, wale waliofanya madhambi makubwa yakawakwamisha kuingia motoni, afwan, kuingia peponi katika dakika ya mwanzo. Hawa wenye kuombewa tuzingatie yale masharti mawili: biidhnillah, iwe ni kwa idhini ya Allah, na awe mwenye kuombewa ni katika ahlu tauhid, ameridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna wakfa, kisimamo ambacho kinahitaji mazingatio. Hii shafaa, ndugu zangu, na kipengele hiki naomba tukizingatie sana, ni muhimu kweli kweli. Hapa duniani kuna Waislamu wanaomba shafaa, kuna Waislamu wamejifungamanisha na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni waombezi wao. Kuna watu wamejifungamanisha na wanadamu wenzi wao viumbe kwa kuitakidi ni waja wema, watakuwa ni waombezi wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huu mlango wa shafaa, ndugu zangu, usahihi wake ni huo. Ukielewa haya tuliyoyataja, namna ya uombezi utakavyokuwa na aina zake na sharti zake, inakutosha hii na dalili zake. Haya mengine tutakayokuja kuyataja ni zile dhana ambazo ni dhana potofu, watu wamejifungamanisha na vitu ambavyo sio sahihi. Shafaa, ndugu zangu, ni maombi kama tulivyoeleza huko kwenye taarifu yake. Shafaa ni dua, ni maombi. Na hii dua au maombi haya haombwi mwanadamu, haombwi kiumbe. Maombi haya yanaombwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Zingatia pointi hiyo. Shafaa ni maombi, na maombi anaelekezewa nani? Allah jalla waala. Kwa hiyo kama unaomba maombi yako kwa Allah, kwa mfano fulani katika watu awe ni sababu ya wewe kukuokoa, utasema Allahumma shaffi' fiyya nabiyyaka wa ibadaka almu'minina mathalan. Ewe Allah, jalia nami niipate shafaa ya mtume wako na waja wako wema, na kuomba unitie katika kundi la wale watakaopata shafaa ya mtume wako na waja wako wema. Au Allahumma la tahrimni shafa'ata nabiyyika, ya Allah, usinikoseshe uombezi wa mtume wako, wa shafa'ata anbiyaika wa ibadika salihin, na usinikoseshe shafaa ya manabii na mitume wako na waja wako wema. Kwa hiyo shafaa ni dua, ni maombi. Haya maombi yanaombwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yasikilize maneno ya Allah akitueleza uhakika wa ubatilifu wa shafaa zingine zinazoombwa kinyume na utaratibu huu. Katika surati Zumar aya ya 43 mpaka 44, Allah jalla wa ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, amittakhadhu min dunillahi shufa'a qul Awalau kanu la yamlikuna shay'an wala yaqilun. Qul lillahi ash-shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ard. Allah aya hii anawaeleza wale waliojifungamanisha na wanadamu na viumbe kwa kuwafanya ni waombezi wao. Tulisoma huku nyuma katika darsa zilizotangulia wale ambao huomba kuwaomba mawalii, wakaenda kuomba kwenye makaburi na vitu mbalimbali vyenye kuombwa, wakiambiwa jamani, hiki mnachokifanya ni ibada, kumshirikisha Allah katika ibada, husemaje? Ma na'buduhum, sisi hawa hatuwaabudu, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hawa hatuwaabudu, tunawaomba kwa kuwa wao ni waja wema, watuombee kwa Allah jalla waala, ni wasita wetu baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema akiwaradi washirikina, amitakhadhu min duni llahi shufaa, au wamejifanyia waombezi kinyume na Allah. Qul, sema uambie ya Muhammad, awalau kanu la yamlikuna shay'an, hata kama watakuwa hao mnaowaomba hawamiliki chochote, kwa sababu shafaa ni milki ya nani? Ni ya Allah, na haitoki isipokuwa kwa idhini nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona yale masharti mawili. Hata kama watakuwa hawamiliki chochote, mnawaomba tu. Wala yaqiluna, wala hawatambui aslan kama nyinyi mnawaomba, hawajui. Qul, sema uambie, lillahi shafaatu jamia, uombezi wote ni wa nani? Ni wa Allah, ni milki ya Allah mpaka aridhie. Kwa hiyo nyinyi mnapoteza nguvu zenu kwa kujifungamanisha na wanadamu na viumbe ambao mmewaita mawalii, mmewaita wajawema, mmewaita vile mtakavyowaita. Mnapoteza juhudi zenu, kwa sababu unaomba kitu pahala ambapo hakipo, na lau hata kingelikuwepo mpaka iwe kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah akasema lahu mulku samawati wal ard, Allah yeye ndio kamiliki kila kitu mbinguni na ardhini. Fahaula alladhina yattajihuna ila alquburi wal amwat, kwa hiyo watu wale wanaoelekea kwenye makaburi wakawaelekea maiti, wayatlubuna minhum ash-shafa'a, wakaomba shafaa kwa hao. Haya maneno mimi siku zote huwa nikizungumza nasema kwetu sisi hasa watu wa bara tunaweza tusiyaelewe vizuri, kwa sababu mambo haya kama yapo basi ni nadra sana. Kwetu usufi upo, kwenye jamii yetu usufi upo, lakini sio ule wenyewe wa hao ubadul qubur, wanaoabudu makaburi. Kwa hiyo inawezekana tukitaja ibada ya makaburi, watu kuabudu makaburi, mtu anaweza asipate picha au akaona kama vile ni kitu hakiwezekani. Watu wanaabudu makaburi, ndugu zangu. Kwenda kwenye kaburi la sharifu fulani wanaenda kuomba, kwenye kaburi la walii fulani anaitakidiwa ni walii, na wengine waliyadhu billah wamehusia hivyo, waliyatengeneza mazingira hayo ya kuwafanya watu wawanyenyekee kiasi cha kuwaabudu. Hawa watabeba dhima hii, watabeba mizigo yao na mizigo ya hawa wanaoabudu min dunillah. Lakini kuna wengine hawakuhusia, lakini inawezekana hawakuhusia lakini hawakukataza pia, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona watu wanavyokunyenyekea ni unyenyekevu ambao unachupa mipaka. Kama hukuzuia manake unaridhia. Watu wanakuja kukubusu, wanakubusu mpaka na miguu na nini, na wewe unawapa tu, ukaona kama vile ni sharaf, ni cheo, ni heshima. Watu wanakusujudia. Kuna watu wanasujudiwa, sijui kama mnajua hivyo. Hii ni haki ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kama umeridhia alafu ukafishwa, watu wakaja kufanya tawafu kwenye kaburi lako, maana yake uliridhia uabudiwe min dunillah. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, watabeba mizigo yao na mizigo mingine pamoja na hiyo mizigo yao. Nasalullah salamata wal afia. Kwa hiyo wale wenye kuabudu makaburi, wayatlubuna shafa'ata minal amwat, wanakwenda kuomba uombezi kwa wafu.
Wayastaghithuna bihim, na wanaomba. Alghauth ni uokozi. Watu wanakwenda kwenye makaburi wanawaita mashekhe wao kwa majina yao, alghauth alghauth aghithna, wala tutlabu alghauth illa min Allah. Uokozi unatafutwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayadhbahuna lahum, wanawachinjia. Wayandhuruna lahum, wanaweka nadhiri kwenye makaburi ya hawa wanaoitakidiwa kuwa ni watukufu. Wayatabarakuna biturbatihim, wanaitakidi baraka, mpaka wengine wakifika pale huchukua udongo kwamba udongo uliopo kwenye kaburi hii ni udongo mtukufu wenye baraka. Kama itakuwa hii sio ibada, ipi iwe ni ibada? Fi'luhum hadha huwa shirkul akbar, jambo lao hili, matendo kama haya ndugu zangu, ni shirki kubwa. Na shirki kubwa, akifa mtu na shirki kubwa, huyu ni mtu wa motoni milele. Na mitume walikuja kukemea shirki hii. Kwa hiyo hii ndiyo shafaa, na Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza haya katika surati Yunus aya ya 18 aliposema wayaabuduna min dunillah, na hawa wenye kumshirikisha Allah wanaabudu kinyume na Allah. Ma la yadhurruhum, wanaabudu vitu ambavyo wakiacha kuviabudu haviwadhuru, wala yanfa'uhum, pia wakiviabudu haviwanufaishi chochote. Angalia hasara ilivyo. Yani kwa mfano mtu anayekwenda kufanya tawafu kwenye kaburi la shekhe wake, akiacha shekhe anamdhuru, akifanya anapata manufaa. Kwa hiyo kufanya hakuna manufaa na kuacha hakuna madhara. Kisha Allah akasema wayaqulun, na huwa wanasema haulai shufaauna inda Allah, hawa ni waombezi wetu mbele ya Allah. Fanya mchezo, hawa ni watu wakubwa shekhe, hawa ni viumbe watukufu shekhe. Wanaadhimishwa na maneno kama hayo makubwa makubwa, mazito mazito. Lakini angalia Allah anasemaje, hakuiita shafaa, ameita ibada. Wayaabuduna min dunillah. Inukuu aya hii kaisome, uirejee, uitafakari. Surati Yunus aya ya 18. Allah anasema wayaabuduna min dunillah, wanaabudu. Labda neno kuabudu pengine inaweza ikawa ni tatizo kwa baadhi ya watu, ukaelewa kwamba kuabudu lazima usujudu. La, min a'dhamil ibada ad-du'a, miongoni mwa ibada zilizokuwa kubwa ni maombi. Kwa hiyo kwenda kuomba pale maana yake umeenda kuabudu. Kwa hiyo kipengele cha mwisho tutakachomaliza nacho katika darasa yetu ya leo ni hii aya katika surati al-Anbiya. Allah Jalla wa Ala anasema wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Allah anasema katika surati al-Anbiya aya ya 28, wala yashfa'un, na wala hawatokuwa ni wenye kuombea hao waombezi tuliowataja, manabii, malaika, mitume, illa liman irtada, isipokuwa kwa yule ambaye karidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya ile sharti la pili. Illa liman irtada, isipokuwa kwa yule aliyeridhiwa na Allah jalla wa ala awe ni mwenye kuombewa. Wa hum min khashyatihi mushfiqun, na wao kwa sababu ya kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala ni wenye kuogopa. Hao malaika na hao waombezi ambao wanaombea kwa idhini ya Allah, wanavyomhofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hata hiyo shafaa mpaka iwe kwa ridhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii inathibitisha uombezi wa malaika na kwamba uombezi wao hauwi isipokuwa kwa ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwenye kuomba, lakini vile vile na akaridhiwa mwenye kuombewa. Wala tanfa'u al-kafiru shafa'ata ash-shafi'in, wala haitomnufaisha kafiri Uombezi wa wenye kuombea. Kwa hiyo uombezi huu tulioutaja unawahusu waumini katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa na madhambi makubwa. Kwa hiyo wataombewa, kupitia uombezi ule watapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay fayakunu al-kafiru fakaunu al-kafiri la tanfa'uhu shafa'atu shafi'in dalla ala annaha tanfa'u al-mu'minin bishuruti allati dhakaraha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitendo cha kuwa kwamba aya inaonyesha kwamba makafiri hautowafaa uombezi wa yoyote mwenye kuombea, maana yake waumini utawafaa hautowafaa? Utawafaa bila shaka, kwa masharti ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala. Allah awe amempa idhini muombeaji, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhnihi, na Allah vile vile awe amemridhia mwenye kuombewa, wala yashfa'una illa liman irtada. Mpaka hapo itakuwa tumekamilisha haya masala ya shafaa, na insha Allah darsa ijayo tutakuja kuzungumzia fakra nyingine inayoanza ambayo ni masala ya pepo na moto. Waljannatu wannaru makhluqatani wala tafnayani, pepo na moto ni viumbe vimeshaumbwa, vipo na si vyenye kumalizika. Haitofika wakati kwamba sasa pepo imemalizika au moto umemalizika kwamba adhabu zimekwisha. La, haya ni masala mapya tutakuja kuanza nayo. Nimependa darasa yetu ya leo tujikite tu katika masala ya shafaa.